Ya ufuatao ni wasifa wa marehemu Mhandisi Patrick Aaron Lipilima Mfugale. Mhandisi Patrick Aaron Lipilima Mfugale alizaliwa tarehe 1 Disemba mwaka 1953 katika kijiji cha Ifunda, wilaya ya Iringa. Elimu na ajira. Marehemu Patrick Mfugale alisoma shule ya msingi ya Consolata Fathers kuanzia mwaka 1962 mpaka mwaka 1969. Baadaye shule ya sekondari ya Jones Corner iliyopo Mafinga mwaka 1970 hadi mwaka 1973, na baada ya hapo alisoma kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari ya Old Moshi kati ya mwaka 1974 na 75. Mwaka 1976 alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Baadaye mwaka 1977 aliajiriwa na Wizara ya Ujenzi kama fundi sanifu msaidizi, yani assistant technician. Mwaka 1979 hadi mwaka 1983 alijiunga na Chuo Kikuu cha Roorkee nchini India ambapo alisoma shahada ya uhandisi. Na baadaye mwaka 1994 hadi mwaka 1995 alijiunga na Chuo Kikuu cha Loughborough nchini Uingereza na kutunukiwa shahada ya uzamili ya uhandisi, yani masters. Marehemu Patrick Mfugale aliendelea na ajira yake katika Wizara ya Ujenzi ambapo alitumikia nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1983 alikuwa mhandisi mkazi, resident engineer wa matengenezo ya barabara za changarawe katika mikoa ya Lindi, Ruvuma na Mtwara. Mwaka 1984 alikuwa mhandisi mkazi wa matengenezo ya barabara kuu, yaani trunk roads, mkoa wa Arusha. Mwaka 1986 alipandishwa cheo kuwa mhandisi mfawidhi, engineer in charge, wa mipango na ufuatiliaji wa matengenezo ya barabara kuu nchini. Mwaka 1989 aliteuliwa kuwa mratibu wa mradi wa kitaifa, Chief Liaison Officer wa miradi ya ujenzi wa barabara inayofadhiliwa na wadau wa maendeleo, Development Partners, katika mikoa ya Iringa, Mbeya, Ruvuma, Rukwa, Lindi na Mtwara. Mwaka 1992 alipandishwa cheo kuwa mhandisi mwandamizi wa madaraja nchini. Mhandisi Patrick Mfugale ana mchango mkubwa katika usimamizi wa ujenzi wa daraja la Mkapa ambapo alifuatilia kwa ukaribu na kuhakikisha ujenzi unazingatia viwango bora. Aidha, daraja la Umoja Mtambaswala lililokuwa ndoto ya hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere na Samora Machel mwaka 1976 lilikamilika chini ya marehemu Mfugale. Mhandisi Mfugale alikuwa mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya pamoja, Joint Technical Committee, iliyokuwa na wajumbe kutoka Tanzania na Msumbiji ambayo ilisimamia utekelezaji wa mradi wa daraja hili la Umoja. Mwaka 2016 Mhandisi Mfugale aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa timu ya wataalamu wa ujenzi wa mradi mkubwa wa reli ya kisasa, Standard Gauge Railway. Mradi huu unaendelea kutekelezwa mpaka sasa kwa ufanisi mkubwa. Mwaka 2018 marehemu Mfugale aliteuliwa kuongoza timu ya wataalamu wa usanifu wa uwanja wa michezo wa Dodoma, Dodoma Sports Complex. Chini ya uongozi mahiri na uliotukuka wa marehemu Mhandisi Mfugale, wakala wa barabara yani TANROADS imekuwa taasisi ya kuigwa kutokana na kusimamia kwa ufanisi utekelezaji wa miradi mikubwa ya miundombinu ya barabara, madaraja, viwanja vya ndege nchini na kuendelea. Miradi hiyo ni pamoja na daraja la Rusumo, daraja la Kikwete, daraja la Nyerere Kigamboni, Daraja la Magufuli, daraja la juu la Mfugale, Mfugale Flyover, jengo la tatu la abiria uwanja wa ndege wa taifa Dar es Salaam Terminal 3, daraja la juu la Kijazi, Kijazi Interchange, vile vile miradi inayoendelea ya bwawa la kufua umeme Julius Nyerere Hydropower Project pamoja na daraja la Selander Bridge, Tanzanite Bridge na daraja la Kigongo Busisi na miradi mingine mingi ya ujenzi. Tuzo. Kutokana na mafanikio yake kwenye taaluma, mwaka 2003 marehemu Patrick alipokea tuzo ya Distinguished Engineering Accomplishment Award iliyotolewa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi ya ERB. Aidha, mwaka 2019 marehemu Patrick alitunikiwa tuzo ya Engineering Excellence Award inayotolewa kwa kutambua mchango wa mhandisi katika kutumikia taaluma ya taifa kwa weledi, uadilifu na uongozi thabiti, utumishi wa umma na maendeleo ya jamii. Tuzo hiyo ilitolewa vile vile na Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Aidha, kwa kutambua mchango wake katika maendeleo ya ujenzi wa miundombinu nchini, baadhi ya miundombinu muhimu imetunukiwa jina lake kama Mfugale Flyover kama nilivyosema awali, pamoja na barabara kuu ya Ikulu ya Chamwino Dodoma. Kifo. Mhandisi Mfugale alifariki tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021 katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma baada ya kuugua ghafla. Kifo hiki cha ghafla kimetusikitisha na kutuhuzunisha sana na kutuachia majonzi makubwa wafanyakazi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na taasisi zake ikiwemo TANROADS ambako ndio alikuwa anahudumu. Marehemu Mhandisi Patrick Aaron Lipilima Mfugale atakumbukwa daima na sisi wafanyakazi wenzake wa wizara pamoja na taasisi zake ikiwemo TANROADS. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Mhandisi Patrick Aaron Lipilima Mfugale mahali pema peponi. Amina. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Asante Engineer Joseph Malonga, Katibu Mkuu Ujenzi. Mheshimiwa Rais,